Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy, sehemu ambako utapata elimu namba moja ya mapenzi, maisha ya mapenzi. Nataka leo tuzungumzie mada ya leo. Mada ya leo nimesema hivi kwamba anayekupenda sahau kwamba atakufanyia haya, ila asiyekupenda, yani unaye unahisi anakupenda au wewe unampenda, kama akikufanyia haya jua hakupendi, ila unapoteza muda wako. Cha kwanza, anakulaumu kwa kila kitu. Yeye ni mzee wa lawama tu. Yaani ufanye mema, ufanye mazuri, visingizio haviishi kwako. Lawama, hivi kwa nini umefanya hivi? Kwa nini hujanipigia simu? Kwa nini hujatuma message? Wewe ni mtu wa aina gani? Mbona umekuwa hivi? Mbona umebadilika? Mtu wa hivyo nataka nikwambie hakupendi. Unao uwezo wa kuhisi unampenda mtu, lakini unapoleta hizo tabia, yani hizo sio za upendo, zile ni za ulevi wa upendo. Lakini pia sio ulevi tu, bali kuna wivu. Maisha hapa duniani, usipopigiwa simu unalaumu nini? Kwanza simu, ukipokea simu tu unaharibu masikio yako. Usipotumia message unahangaika ya nini? Message zinakupotezea muda, ungekuwa unatafuta hata biashara fulani unafanya. Maisha hapa duniani, ukiona mapenzi ndo kila kitu na namba moja kwenye maisha yako, utakosa fursa na vitu vya msingi hapa duniani. Lazima ifikie hatua mtu asipopiga simu, asipotuma message, asipokutumia kitu, wewe usihangaike naye, wewe hangaika na maisha yako. Dunia hii ukipambana ili watu wakupende, unajichimbia kaburi mwenyewe. Kitu cha pili, ukiona anakufanyia hichi, akikubebesha mimba na anataka muitoe. Yaani umeona upo kwenye mahusiano na mwanaume fulani, mara ukajichanganya twi, ukabeba mimba. Mwanaume muda mwingine yeye haikujulikana, kwa sababu mwanamke wewe ndo inabidi uplani kwamba nahitaji je kuzaa na huyu, nahitaji ndoa. Kama unahitaji ndoa, huruhusiwi kushiriki tendo. Kama umeshiriki ni kwa faida yako, utakachokipata ni kazi ya mikono yako mwenyewe, kwa sababu wewe ndo una mandate juu ya mwili wako. Mwanaume hana mandate juu ya mwili wako. Mwanamke wewe ukiamua kutoshiriki tendo, si wewe. Ukiamua kutoa zawadi, si wewe. Kwa hiyo chochote kitakachotokea ni kazi ya mikono ya mwanamke, sio kazi ya mikono ya mwanaume. Kwa unapobeba mimba kwenye uchumba, ina maana wakulaumiwa sio mwanaume, ila wakulaumiwa ni wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwa na mamlaka ya kukubali au kukataa. Cha tatu, anataka mshiriki tendo kabla ya ndoa. Ukiona mwanaume yeyote amekuja kwako akakubembeleza kwa maneno matamu, you know, I love you, I cannot live without you. How? I can't live without you. Maneno matamu mazuri we, yani nataka nikwambie, ukiyasikiliza unasema yes, nimempata mwanaume huyu, sijawahi kuona mwanaume anayebembeleza hivi. Ndugu yangu, kubembeleza huko utakuja siku unalia, utakuwa unakumbuka ile kauli ya kubembeleza, unasema oh my God, what is this? Sasa nataka nikwambie, ukishiriki tu umemfukuza mwanaume. Yaani kihalisia wewe hujui, lakini unaposhiriki mwanaume anakuwa anakuhitaji, anakuwa anakupenda akiwa hajakupata. Akishakupata kashiriki tendo, anakuwa na kawaida. Mwanaume anakasumba hivi, huwa anataka ajaribu vitu tofauti tofauti. Hicho ni kitu cha kwanza. Cha pili, mwanaume akishapata anachokihitaji huwa anaridhika, anaachilia. Hicho ni kitu cha pili. Cha tatu, mwanaume akishashiriki tendo anakuchukia, kwa sababu tendo huwa halina faida yoyote. Linakuwa tamu mtu akiwa na hamu ya kutaka, lakini akishaona unakuwa ni kama uchafu. Kwa hiyo unaweza ushangae umemaliza tu hata hapo hapo kushiriki tendo, unashangaa mtu amenuna, amekasirika hata bila sababu. Sasa ni kwa sababu gani? Ni kitu ambacho yani tunakuwa na hamu, kwa sababu ukiwa na hamu ya tendo la ndoa, akili inakuwa haifanyi kazi, maamuzi sahihi yanakuwa hayafanyi kazi, kinachofanya kazi ni hisia. Ndio maana mtu ukiwa unataka kushiriki tendo, mtu hata wamwambie kwamba huyu ana ukimwi, una uwezo wa kukataa na kushiriki naye hata pepo. Kwa sababu gani? Mindset ya kuja kushiriki tendo inakuwa imeondoa akili yote ya kawaida, haireason chochote, inalenga. Kwa ukimnyima tu, ina maana utakapojua mtu huyu ananipenda hanipendi, Ila ukimpa sio kusema anakupenda, ila umeshajikoroga mwenyewe. Cha nne, anakujali akiwa anataka tendo la ndoa. Ushawahi kuona mwanaume kwamba yani anapotaka kukuhitaji njoo nyumbani, shangaa siku yako hiyo hiyo asubuhi saa 12 anakutumia message, oh mambo my dear, I miss you. Na wewe kwa sababu umemiss, umekumbuka, unampenda, unasema oh my God, leo amenikumbuka, ngoja tuende naye. Titi titi una chat, titi titi una chat. Leo unaonaje vipi? Tunaweza tutoke? Ambia jamani, mbona lakini wewe ukitaka nini? Mimi nakupenda. Nimekumiss bana. Wewe sasa jaa kichwa. Kishajaa ukaingia, umezama. Kishaingia tu, yani huo ndo mwisho wako. Jua yawezekana kama si mara ya mwisho kukuacha hiyo hiyo, yani anaenda kuconclude cancellation. Yaani ukiona mwanaume amekuchukua, ameshiriki wewe tendo la ndoa, alafu amekupotezea. Alafu siku fulani fulani akakutafuta, ukajaa, akakuita, mkashiriki. Yani ile mara ya pili, kama si mara ya mwisho ya kukucancel, basi jua atakuwa ni mtu wa kukutumia sampuli hiyo hiyo. Lakini kadri anavyozidi kushiriki na kuchoka, ndivyo atavyozidi kukukataa zaidi na kuwa anaangalia sehemu nyingine. Na usipokuwa makini, anaweza atoke kwako. Sasa ameshiriki na wewe, ukienda kwake, ana kwenye nyumba yake kuna labda nguo hata za mwanamke mwingine, ametoka hata jana kushiriki tendo. Kwa hiyo mwanaume asiyemjua Mungu ana uwezo wa kushiriki hata kila siku na wanawake tofauti tofauti. Kwa hiyo unachokuwa wewe, ili utunze utu wako na ili umpate mtu atakaye kuoa, bana hicho. Wanawake wengi hawajui, wamejiachia, lakini mpaka leo wanaumia. Wewe ukiweza kujua hiyo kanuni, hautaumia tena. Lakini cha tano, hataki kupanga mipango ya mbeleni, wala wewe uonane na ndugu, jamaa, marafiki. Yuko tayari muda mwingine kama amepanga chumba, yani uje usiku usiku, ondoka asubuhi saa 12. Hawa wanaume ndugu yangu, usipokuwa makini ni hatari sana. Au unashangaa ukipanga tu twende kwa nyumbani kwenu kuwaona wazazi, utashangaa visingizio, sasa hivi bado, hem tusubiri subiri tu, kuna mambo nayaweka sawa. Atakwambia kuna mambo nayaweka sawa. Ukizidi kukasirika, yani kumlazimisha, utashangaa na kukatia mawasiliano. Anakuambia wewe unaongea sana bana, niache, hem tuachane kwanza. Jua huyo mtu hajawa tayari, anakupotezea muda tu. Unachotakiwa wewe sio kuumia kwamba amekupotezea muda. Ni kweli amekupotezea muda, kumlaumu, kuwa na hasira juu yake, kumkasirikia, hautopata matokeo yote. Unachotakiwa ni kuchukua maamuzi magumu, kwa sababu mwanamke usipokuwa na nguvu ya kuchukua maamuzi magumu, ambapo kwenye tathnia ile ya nafsi, ile tathnia ya maamuzi magumu na akili ukaitumia, usiongozwe na hisia, ni hatari ndugu yangu. Fanya maamuzi magumu, chunguza uliye naye, je, anakupenda au ni tapeli tu? Usipoteze muda. Muda unaopoteza utakuja kujuta baadaye. Unapoambatana na mtu ambaye huelewi yeye anaenda wapi, ila wewe unataka unaenda sehemu ambako sio yeye anaenda, unapoteza muda wako. Unapoishi na mtu kwenye mahusiano ya uchumba kama mume na mke, unapoteza muda wako. Zinduka, rudi kwenye utu wako. Utathamini maisha yako, na kila mwanaume ambaye unamhitaji duniani atakuandama ukiwa na heshima umeibeba mkononi. Cha sita, unaishi naye bila uwazi wa mwelekeo. Wapi mnaenda? Hatima yenu ni ipi? Baada ya kufanya research, wanawake wengi nao wa coach kila siku wanaonipigia simu ni wengi sana. Yaani matatizo yao makubwa kwamba tumekaa na mwanaume, nimeishi naye kwa muda fulani, labda miaka miwili mitatu, lakini sasa hivi nashangaa mbona mume wangu kabadilika, hanijali kama mwanzoni, hanihudumii kama mwanzoni. Sasa unataka akuhudumie wewe ni mke wake? Hicho ni kitu cha kwanza lazima ukielewe. Mimi nasemaga hivi, inawezekana unaniona ni kama hash, lakini kitu ambacho lazima ukielewe ili kukusaidia. Lakini unalia kwamba wewe kaniacha. Sasa atashindwaje kuacha na wakati mpo kwenye uchumba, sio kwenye ndoa? Yule huwezi ukapata garanti kwenye maisha yake kwa sababu mjaoana. Wewe ni starehe zako na yeye ni starehe zake. Mmependa mshiriki, ni starehe zenu. Pale hakuna ndoa, hakuna makubaliano. Kwa hiyo kukwambia Na kutokwambia ni haki yake. Kukuoa kutokuoa ni haki yake. Kukuzidi kukupenda na kukuacha ila aende sehemu nyingine ni haki yake. Wewe kwa nini utembee na mtu ambako wewe unajua unakokwenda, muda wako wa kuolewa umeshafika, lakini unaambatana na mtu ambaye hajawahi hata kuweka wazi na hamjaanza mipango? Kwa sababu mipango ya ndoa sio kitu cha mwaka, sio kitu cha miezi 9, ni kitu cha miezi kadhaa. Hapa mnapanga mipango faster hivi. Sasa ukianza kuenda naye, oh, tuna miaka 10. Hapo unalikoroga mwenyewe na utalinywa mwenyewe. Lakini saba na mwisho, ukimlazimisha ndoa anasema bora muachane, au anakublock, anakuwa busy, au anakata mawasiliano. Nataka nikwambie unayenisikiliza, lazima ifikie hatua uwe serious. Sio kila jibu lazima ulipate, ila matendo, mwenendo wa mtu, ishara za mwili za mtu lazima zikuweke wazi. Unayetafuta mpaka uambiwe kwamba mimi sina time ya kuoa, sitaki kuoa, unaanza kumuuliza, hebu niambie, kwa nini uniambie? Unatafuta maumivu tu. Unachotakiwa wewe, angalia ishara. Hii ishara kweli ni ya mtu anayeoa au si anayeoa? Majibu unayajua, lakini unalazimisha kupata majibu. Unapolazimisha kupata majibu unayoyajua, unapoteza muda wako. Ndugu yangu, dunia hii ina mambo mengi sana ya kufanya. Unapopoteza muda wako mwingi sana kwenye mapenzi, kumbuka uchumi unalala, kumbuka mafanikio yanalala, kumbuka Mungu bado anakuhitaji, kumbuka kustawi na kufanikiwa bado kuna uhitaji, kumbuka kuwa jasiri na mtu ambaye ni mwanasiasa mkubwa kuna kuhitaji, kumbuka mapenzi yanao uwezo wa kukuondoa kwenye hatima, hata muda mwingine kuacha shule, hatima hata ya kuwa creative kwenye industry yoyote, iwe ni ya biashara, iwe ni ya utawala, iwe ni ya siasa. Ondoa mapenzi, yachukulie simple thing, then you will be successful, kwa sababu kadri unavyotafuta kufanikiwa ndivyo watu wanazidi kukuandama. Watu watakupenda kwa sababu ya kitu ulicho nacho, watu hawakupendi kwa sababu ya jinsi wewe ulivyo. Watu wanapenda kwa sababu watapata faida kwako. Watu hawakupendi kwa sababu wewe ni hasara kwa maisha ya watu. Unapokuwa ni tegemezi, wewe ni hasara. Unapokuwa unajitegemea, wewe ni faida. Dunia hii, tafuta faida yako kwanza, alafu vitu vije kwako. Naitwa Apostle. Asante sana. Be a shining star. Thank you for watching.